Shalom, shalom. Nilikuwa ninasema hivi, ikiwa wewe ni mtu ambaye unajitambua na unajua kusudi la Mungu juu ya maisha yako, wewe simamia tu haki. Wanaweza watu wasikuelewe kwa sasa, lakini muda utaongea. Simamia haki, tenda kwa haki, fanya yale ambayo ni mapenzi ya Mungu. Jamii itakuelewa baadaye, watu watakuelewa baadaye. Wakati mwingine inaweza kuwa ni maumivu, wakati unapambana kupambania haki, inaweza ikawa ni maumivu, ni huzuni, hata familia yako haikuelewi, jamii haikuelewi, mazingira yanakatisha tamaa. Lakini nakuambia hivi, wewe simamia tu haki, kwa kuwa umeshaijua huu ndio mpango wa Mungu na hichi ndicho mapenzi ya Mungu na hichi ndicho Mungu anachotaka katika maisha yao. Wewe simama tu pale kwenye haki. Watakubeza, watakusemesha vibaya, watasema muone, wataongea maneno mengi, watasema mambo ya kuumiza, ya kukandamiza, watakuwa hawakuelewi. Lakini madam unajijua, you know who you are, you know this is the purpose of God in my life. Nitasimama kwenye haki, nitatetea jamii. Yamkini wewe ni mtumishi uko serikalini, yamkini wewe ni mtumishi wa Mungu na unajua hiki ndicho Mungu alichonipa kukisimamia. Kisimamie kwa uaminifu, muda utaongea na thawabu yako mbele za Mungu itakuwa kubwa. Nimejisikia tu kukutia moyo siku ya leo kama mtumishi wa Mungu, wewe ambaye watu wameenda kinyume na wewe, umepambana, umeng'ang'ana, umejitahidi kufanya, lakini umekandamizwa, umenyoshewa vidole. Ila unajua hichi ndicho Mungu anachotaka. Usije ukaterereka, ukaacha njia ya Mungu, ukaacha kusudi la Mungu, ukaacha kuipambania haki, ukaacha kumtetea aliyeonewa, ukaacha kumsaidia yule ambaye unatakiwa kumsaidia. Simama tu kwenye mpango wa Mungu na usimamie haki.